Swali la pili, kwa mujibu wa Dulla Makabila anadai kwamba fedha zako ndizo ambazo zimefanikiwa wewe kumwin Zailisa. Hii inaonyesha pengine mahusiano yenu yalianza wakati Zailisa yupo kwenye mahusiano, yupo kwenye ndoa na Dulla Makabila. Utakujibu hilo. Lakini la tatu, haijatoka kwa Dulla moja kwa moja, lakini kilichokuwa kina trend mtandaoni is like kuna videos ambazo si safi ambazo za Zailisa, na inaonekana kama vile mtu ambaye ana vita na Zailisa anaweza kuzivujisha. Hapo utajibu pande mbili, kama manager lakini pia kama mume wake mtarajiwa. Na hizo chats pia ni za kwako.
Kwa hiyo swali la kwanza ni kuhusiana na
Kusikiliza wimbo wa Furahi.
Mimi naomba niseme kitu kimoja. Kwanza sikuja hapa kuzungumzia mtu. Mimi mkubwa sana ndugu zangu. Naomba niweke very clear. Mimi ni mkubwa sana katika level yangu kumzungumzia mtu, kuwatafutia watu trending kupitia jina langu. Nishawapa watu wengi trending mjini, wengi tu. Kuanzia kwetu kwenye football. Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi kumzungumzia. Yaani ni dhambi. Nilipofikia mimi ni dhambi yani. Yaani kweli hapa nikae Haji Manara nizungumzie Chakacha hapa? Nanda haiwezekani hapa. Mimi nadhani labda kidogo nikusaidie tu hilo swali lako la mwisho. Wanao video? Sio wanasema? Na rafiki zake waambie watoe. Kama wao kweli waambie watoe. Huyu unajua ni mke wangu katika siku chache zijazo. Sitishi, alafu mimi meneja wake. Kama wanao video kweli kweli kabisa, sio wasubiri hiyo sijui leo watoe kutoka hapa, kutoka waachie. Sura halisi ya Haji Manara haijawahi kuonekana katika nchi, wachi. Kwa sababu mimi najua hawana, wanatafuta trending. Yaani najua kabisa hamna hicho kitu. Na kama kweli watu wasipate, yani unajua msitafute kitu kutrendisha vitu vyenu kwa ajili ya kutaka kudhalilisha watu. Yaani msitafute utukufu kwa ajili ya kudhalilisha watu. Huyu ni mke wangu. Huyu ni mtu wangu, mwenza wangu. Ifike mahali tuheshimiane. Kama umebidi wewe wakati wako sio, basi sema alhamdulillah. Jamani, mimi si nishaoa ndoa tatu. Ziko wapi? Si zipo. Naendelea. Nimepata mwenza wangu, kipenzi changu, la azizi wangu. Ya nini tena tabu? Eh? Ya nini? Kwa hiyo mimi naomba, ila haya yote sitaki kuyajibu, najibu hilo la mwisho. Nimetoa ruhusa, waachie hii trending ya kusema tuachie baada ya harusi, si leo achieni. Mimi si nipo. Sura ya Haji Manara sasa, mwenye mbawa 600. Mbawa zangu 600 nitazikunjua siku hiyo. Wallahi lazim nakunjua. Mimi na mbawa, kuna wakati mimi naruka usiku. Kuna wakati naruka na paa naiangalia dunia. Alafu naiangalia kwa chini na Sheikh, ushawahi kuona Haji Manara? Ruhusa. Usipate taabu, usitishe, huwezi kumtishia mtu mzima nyau. Toa.
Na zile message za vitisho ni zako kweli?
Sijawahi kumtisha mtu mimi. Sijawahi kumtisha. Ndio nasema trending tu. Mimi sijawahi hivi jamani, kweli nyinyi mtu mnaona kabisa. Kwa hiyo message hizo namtisha mimi hapa, anakaa kimya, anakaa. Sheikh, nadhani tuzungumzie mambo makubwa. Hebu tuzungumzie Zailisa na Ana Collection. Zai sasa hivi anaenda kuwa miongoni mwa watu wanaokwenda kuwa maarufu sana Tanzania. Naomba mnisaidie nyinyi wanahabari, rafiki zangu, to brand hii. Na mimi nawaahidi, nahitaji sana support yenu, na mimi nitawasupport. Yaani nitawasupport kweli kweli. Sio kwa kuwapa hela, kwa kuwasaidia material, kwa kuwasaidia nipe nikupe. Sasa nyie mfanye kazi ya kubrandi Zailisa, alafu nyie hampati kitu. Ujinga huo, msikubali. Sawa? Nitawapa mzigo kakadri ambavyo tutakavyosaidiana, sawa?
Haya, ila mzigo umepiga makofi. Waandishi hawaruhusiwi kupiga makofi. Msifanye kosa hilo. Mzigo mtapata, lakini msipige makofi.
Kule mwisho kuna mkono.
Hayo yatakuwa makubaliano kama atahitaji, lakini sidhani kama nitapenda. Hamna mtu ambaye anapenda kuongezewa mke. Kwa hiyo
Tunaomba pia Manara angejibu pia hilo. Ingekuwa ni vizuri zaidi Manara angeongea.
Kwenye hili sasa naolewa mie. Mimi nadhani ngoja jamani, mimi kusema kweli, kiukweli namuomba, ndio maana nimeomba sana pale mniombee dua. Ile naitoa kutoka moyoni kabisa. Sikusudi, yani naomba Mwenyezi Mungu hebu nifunge nisimuone mwanamke mwingine. Zai ana raha. Kwa hiyo kwa nini yani Mungu nakuomba kwa nini kwanza? Kama kuoa nishaoa sana, na wajua wanawake vizuri sana, na wajua madhaifu yao na ubora wao. Yaani nini tena?
Kwa suna mtume uhitaji kipindi hiki.
Suna nishaifanya, alafu suna si unachagua ziko nyingi. Sasa hivi suna kufuga midevu ili nipate hiyo suna. Tuombeane dua. Unajua wakati mwingine ya mbele anajua Mwenyezi Mungu. Sisi sio kazi yetu kujua kitakachokuja. Sisi tunatakiwa niombee dua kaka yenu, rafiki yenu, ndugu yenu. Hii iwe ndoa yangu ya mwisho. Yaani naombeni dua. Na mnikumbushe kila wakati. Manake kama alivyosema hapo, kuna wanawake wengine uzuri sasa hivi simu yangu mimi hii hapa hii. Hii na hii. Huyu bibi ana access ya hizi simu, mali yake. Kabla ya kulala anakagua DM. Kwa hiyo mimi naomba kama mnakuja DM mje asubuhi, kwa sababu ikifika jioni huyu mimi nitakuwa siingii DM, huwa anaona.
Kuna mtu ameomba umpe simu hapa tusaidie kutoa password tukawa tunaona kama kweli ana access ya simu zako.
Hii hapa bwana, toa access. Hii ngoja hii make hii ambayo imelizima, si ndio? Haya. Ya kwake
ya kwangu hii hapa.
mpaka unaiangusha iPhone 15. Lazima uhitaji iPhone 15, usiani usiishie kuichia iPhone, taja 15.
Nitoe nionyeshe mafaili eh? Sawa.
Ah, sio mafaili, toa na nini?
Hii si imezima ndio naiwasha.
Unlock simu.
Unlock.
Unlock tu simu.
Sawa.
Geuzie hivi.
Sasa muone.
No, password ndio.
Yeah.
Hiyo hapo.
Na hii nimpe. Kupenda.
Yeah.
Haya jamani. Kwa hiyo level hiyo tushafikia.
Wako vipi password zako?
Eh?
Password zako?
Mimi shekhe yangu wenyewe kushika sijaishika. Mimi si usiku. Unajua mimi sio aina ya mwanamume anayependa kuchunguza chunguza mtu sana. Unajua wanawake hiyo ni haki yao, ndio walivyoumbwa. Sasa kuna tabia za kike kike usizifanye tena mtoto wa kiume. Yaani uanze na hey, bibi nani kakutumia message? Ah, nishavuka level hiyo. Kwa hiyo hiyo wanawake wakifanya ni haki yao. Lakini na nyinyi wanaume nawahusia, acheni kupekua pekua simu za wanawake zenu. Mtakuja kupata mapresha, masukari utotoni. Waacheni wao watafute pressure. Waacheni wao watafute sukari. Haya ni maumbile ya kike kike, sio maumbile ya mtu wa kiume. Sawa? Haya.
Haya, kaka hapo.
Hapa swali. Haji Manara.